أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
Hasbuk.
Mwenye umri wa miaka 43 kutoka Mbeya, jina lake ni Subira Kinani.
Mwanafunzi wetu huyo amezawadiwa pesa taslim shilingi 45,000, taa ya chaji, kanga na msahafu. Takbir!
Sisi wanawake wa Kiislamu ni walimu. Tukumbukeni kuwa hakuna nguvu yoyote ya kutushinda ikiwa tu tumeshikamana na kuwa wanawake wa mchao Mwenyezi Mungu. Kamwe, katu, abadan na aslan, msidharau nafasi yetu ya mwanamke mwema. Allah anasema, na watakaofanya vitendo vizuri wakiwa ni wanaume au wanawake, hali ya wao ni wenye kuamini, basi hao wataingia peponi wala hawatadhulumiwa hata tundu ya kokwa ya tende. Takbir! Inshallah tuwe miongoni mwa wanawake wenye vitendo vyema vinavyomridhia Allah ili tuingie peponi. Ndugu zangu wa kina mama, kwa kumalizia, naomba tukumbushane kuwa wakati tukiwa katika kipindi hichi, tukumbuke kwamba tuna mapambano makubwa dhidi ya suala zima la mmomonyoko wa maadili. Hivyo nawashauri kwamba tuzidi kuwaweka karibu watoto wetu na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, kwani wahenga wanasema samaki mkunje akikauka. Sasa tujitahidi sana katika malezi ya watoto wetu, na nawahusia na washauri na waomba sana tuache yale malezi ya zamani ya kuwapiga na kuwakaribia watoto. Mtoto wa sasa ni tofauti na mtoto wa zamani. Mtoto wa sasa anataka umlee kwa mapenzi na kumleta karibu. Mlee kwa mapenzi na kumleta karibu yako. Asikujie mtoto ukamwona kakasirika kanini, unaanza tena ufisadi. Mwite, mbona leo huko katika hali ya kawaida? Ukirudi skuli wewe unachangamka, unaomba chakula, mbona leo umenuna, una nini? Ukiona hataki kukwambia hadharani, mwite chumbani kwako, mweke kitako mtoto, mwambie, niambie una nini, mbona uko hivyo mwanangu, leo umepata tatizo? Ukifanya hivyo mtoto atafunguka. Mnanielewa jamani? Atakueleza lile ambalo limemsibu, pengine akiwepo skuli au madrasa, maana mote mna mitihani. Atakueleza lile alilokumbana nalo wakati akirudi akiwa njiani au ndani mwao, mote mna mitihani. Au si kweli jamani? Akikueleza wewe kama ni mtu mzima, utatumia utu uzima wako, utalifafanua ndani ya akili yako, utajua hapa pana viashiria vya udhalilishaji. Utaanza kulichukulia hatua taratibu, lakini na yeye utapata nafasi ya kumpa uelewa wa kutosha kwamba mtu akikwambia hivyo, mtu akikufanyia hivyo, maana yake ni hii, ni hii, ni hii. So, usiende siku ya pili, usimfate, usifanye nini.